Anyway, kama una mawazo yako basi raundi hapa tunaenda kuziweka pembeni, tunaenda kuenjoy. Nipo na mwanangu anaitwa Romeo. Mimi naitwa Nico Smart, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Huyu ni mwamba kutokea Morogoro, mmoja kati ya wasanii wa Singeli kwa mkoa wa Morogoro. Na mimi ndo mwenyekiti wa Uswahilini. Kwenye kamera yuko mwanangu anaitwa XJizo Gojo. Unaweza kumfollow kwenye mitandao yake ya kijamii. Tumsikilize Romeo kwanza akitutoa mawazo. Si unajua tutoe mawazo bana, na ma stress haya sisi hatutaki kuyafagilia.
Yeah. Kabisa.
Hii no stress kwamba tunakunywa, tunakula, watoto wakali wako pale, si ndio?
Kwani wewe nani mpaka unichanganye yangu akili? Kwani wewe nani mpaka uchoshe huu wangu mwili? Kwani wewe nani mpaka unichanganye yangu akili? Kwani wewe nani mpaka uchoshe huu wangu mwili? Kama kutendwa nishatendwa sana, hapa kwenyewe mimi nishazoeaga.
Ah.
Kama kulia nishalia sana, mpaka machozi yalishakaukaga. Asa mbona nikituize tu, menitenda basi wenenda tu.
Ehe.
Walimbwende ni wako wengi tu, ila usitegemee kicheko kutoka kwangu tukikutana rodi. Tena ulaanike unapokwenda, ndo dua yangu ninoiomba kwa godi.
He bwana.
Ukiniacha leo, kesho tu mke mwenzako anaingia.
Hapo sasa kwenye ukiachana leo, mkiachana leo,
Jamani, no stress. Kesho tu mke mwenzako anaingia.
kesho hii inauhalisia maisha yako hii.
No stress.
Hii inauhalisia maisha yako.
Yeah, no stress. Hapo
Mimi
yeah, ni kitu kama hiko.
naitwa Nico Smart, karibu kwenye Uhakika TV ili tukujuze mambo mazuri kabisa ambayo yanajiri katika Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Mziki wa Singeli umekuwa mziki ambao sasa hivi ume make headline kubwa sana katika Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Tunaona wasanii wengi pia wanaenda kufanya performance nje, lakini pia wako ma DJ wengi akiwemo DJ Travela yuko zake mbele pale anapiga zake mixing kali za Singeli na watu wanaenjoy. By the way, mziki wa Singeli umeonekana mziki ambao kwa sasa hivi ni upo kwenye soko kubwa ukiachana na hiyo miziki mingine kama ya mapiano. Nipo na mwanangu, utapata kumfahamu anaitwa nani, lakini pia kwenye game ameanza lini na vitu gani ambavyo amevifanya toka ameingia kwenye game. Inakuwaje mkali?
Bwana, safi tu.
Show kali kabisa.
Show kali kali.
Mambo yanasemaje mwanangu?
Mambo Mwenyezi Mungu ana bless kabisa.
Mtazamaji atamani kufahamu ni nani
Kwa majina halisi naitwa Ibrahim Fadhili.
Ibrahim Fadhili kwenye soko la mziki na sanaa kiujumla, unatumia jina gani pale?
Yeah. Katika sanaa nimepewa majina mengi sana katika sanaa.
Mengi sana hayo, wamekupa watoto wakali au?
Mengi. Kwamba tokea naanza mziki mpaka nafikia hapa nimepewa majina ya tofauti tofauti mengi sana.
Yeah.
Lakini jina ambalo limekuwa trend mpaka sasa hivi Romeo.
Romeo.
Romeo. Jina hilo ndio limekuwa limeshika, yani majina yote ya nyuma yale yamekaa chini, hili limekuwa juu pale.
Unadhani ni kitu gani ambacho mpaka watu wakaamua kukuita Romeo?
Romeo. Romeo bwana. Unajua Romeo kuna historia fulani hivi kutokea huko mbele huko ya jamaa fulani hivi ambaye alikuwa na mpenzi wake anaitwa Juliet.
Yeah. Juliet.
Kwamba alikuwa mtu wa mavidavi, mapenzi mapenzi. Kwa jamaa na kwamba historia yao inasema kwamba walikuwa wanapingwa sana katika mapenzi yao, yani wanapingwa.
Mahaba.
Hasa mwisho wa siku wakaamua kwamba wajiue wale watu wawili kwa sababu ya mapenzi yao wanapopendana. Kwa hiyo sasa baada ya watu kuniona kwamba mimi naimba imba muziki ile ma love ile, watu wakaona wanipachike bwana Romeo.
Ya mahaba, mahaba.
Huyu bwana Romeo. Kwa hapo jina napo ndio lipoanza mzizi wake ulipoanzia hapo.
Na ukakubaliana nalo, si ndio?
Mwanzo nilikuwa nalipinga, lakini mwisho wa siku ikabidi nikubaliane nalo tu kwa sababu kwamba alikuwa na tafsiri mbaya.
Okay.
Ya.
Mimi nadhani imekaa vizuri sana, lakini natamani pia tumesikia hapo umezungumzia kuhusu mahaba, mapenzi.
Natamani pia watu waone, je, kweli kuna mahabara ya mapenzi, kuna uhalisia wa jina au
Yaliyomo yamo.
yaliyomo yanahusiana na mapenzi?
Yamo.
Kwa hiyo sasa hivi hapa ukiambiwa umwimbie mtoto mzuri inawezekana.
Ya, inawezekana. Alikasusi kahawa unipe na kashata viwe yangu dawa, bila shuruti natoa kibali umiliki moyo wangu hawa. Alikasusi kahawa unipe na kashata viwe yangu dawa, bila shuruti natoa kibali umiliki moyo wangu hawa. Mi mwenzako sielewi kabisa, yani sielewi kwa jinsi ulivyonimaliza, yani sielewi mi mwenzako sielewi kabisa, yani sielewi kwa jinsi ulivyonimaliza, yani sielewi.
Hatuna mahaba yao. Hiyo bwana, umezungumzia Alkasus kahawa na kashata.
Kahawa.
Umesikia na Alkasus?
Alkasusi kahawa unipe na kashata viwe yangu dawa bila shuruti.
Hivi Alkasusi inatibu nini? Dada, Mambo ya vijana bwana.
Hapo kama kuna fumbo fumbo fulani hapo nimegeuza geuza kiusanii.
Vijana bwana. Tubaki huko kwanza kwenye mapenzi. Huku mambo ya inajulikana, kama una shida zako utajua wewe.
Tubaki huko huko kwenye mapenzi.
Sisi tupo na mapenzi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bwana.
Nilitunga nyimbo hii yani ilikuwa ina hisia fulani hivi ambayo kama mambo fulani ambayo yalinitokea.
Okay.
Ndipo nilizama kwenye kisima cha furaha bila mimi mwenyewe kujua, kajikuta mechutama kanenepa kwa nyingi raha, huku nkiishi kujishaua. Si ndipo nilizama kwenye kisima cha furaha bila mimi mwenyewe kujua, kajikuta mechutama kanenepa kwa nyingi raha, huku nkiishi kujishaua. Kweli unapopendwa hupendi tu, unawaza kule unaposurubiwa. Azioni aibu za komboni du, kufanya azihisi unavyothaminiwa. Nitasema nini tati, umeondoka umeniachia nani mimi sasa? Pendwa kweli misipati, kuteswa teswa nimechoka na hawa milupo dada. Kweli nimekoma mwezako mimi, kama yale sintorudia. Nikimpata kama wewe mwezako mimi, naahidi nitatulia.
Bwana. Sawa. Ngoma zako ambazo unazitunga Romeo, hizi zina uhalisia wa maisha yako au ndio msanii kioo cha jamii?
Yeah. Msanii anatunga vitu kulingana na maisha ya watu wengine, na sometimes anakuwa anatunga vitu kulingana na maisha yake binafsi.
Yeah. Okay.
Lakini sasa inasababisha mpaka wasanii kuimba vile vitu ambavyo vinawatokea wao binafsi. Kwa sababu unajua unaweza ukatokewa na jambo bwana Niko.
Yes.
Unatokewa na jambo wewe, alafu hilo jambo wewe linalokutokea wewe kuna watu wengine nao yanawakuta mambo kama yale. Mara nyingi nikiwaga nimekaa peke yangu tu yani, muziki unakuja tu kichwani.
Okay, ukikaa peke yako. Kwa ukikaa peke yako nini pale, yani unachora mistari fresh. Sio ukikaa na gesi wa mitulinga pale.
Yani
Yeah.
sometime, lakini asilimia kubwa waga nyimbo zangu nyingi nikiwaga nimekaa peke yangu ndani, nakuwa mwenyewe nakaa nachora na tafakari maisha ambayo nimepitia katika jamii ambao wenzangu wanatokea na mimi na kuwa hapo hapo nakaa tu ndani ninavyovuta taswira, na ndipo hapo mashairi yanakuja na mimi nachora.
Bwana ni noma sana, lakini gemu ya Morogoro si unaiona kwa upande wa Msingeli?
Ya, naiona
Ukipewa nafasi ya kuizungumzia hii gemu unaionaje?
game ya Morogoro, kusema ukweli, game ya Morogoro ni ngumu sana.
Ugumu wake unakujaje?
Game ya Morogoro ni ngumu sana, ugumu wake unakuja. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafelisha game ya Morogoro kuwa ngumu.
Okay.
Cha kwanza kabisa Morogoro support yani katika singeli ni ndogo sana.
Okay.
Support watu wengi, watu waliotuzunguka ambao wana uwezo yani wa kwamba kusema kwamba ngoja nijitoe ili mradi kwamba nimpushi mtu fulani afike eneo fulani, ni wachache sana.
Yeah. Okay.
Wengi tu wapo mashabiki tu, shabiki anakushabikia tu, bwana unajua kuimba, poa, imeisha.
Lakini hamna kwamba mtu aseme najitoa kwamba mimi, yani kama tuseme kama manager, mtu anakuja bwana, acha nikumanage bwana, wewe una kipaji kweli.
Mameneja. Okay.
Ngoja nikusogeze sehemu fulani nikutafutie labda uenda show. Unajua sometimes show lazima uwe na connection.
Yeah.
Hata ukiachana na trend za nyimbo zako pia uwe na connection. Sasa unakuta hata zile kumpata mtu mdhamini kwamba akutafutie connection kama hizo inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta mzigo mkubwa anao mwenyewe msanii. Choamini mimi katika mziki wowote, mtu kufanya jambo peke yako ni jambo moja linakuwa gumu sana.
Ngumu. Okay.
Yani jambo linakuwa gumu sana.
Na ukitazama kwa sababu tunapiga story by the way, ukicheki maisha yenu nyinyi wasanii, msanii baina ya msanii mwingine, maisha yenu yakoje kwa Morogoro, yani ushirikiano wenu?
Bwana, hilo nalo pia umeliongelea, lakini nalo lipo katika ile ile kwamba katika vitu ambavyo vinafanya game la Morogoro kuwa gumu, hilo nalo pia lipo. Sababu kiuhalisia wasanii wa Morogoro wengi, najizungumzia na mimi mwenyewe pia nikiwemo,
Ukiwemo ya.
Yani tunavimbiana sana.
Kuvimbiana.
Tunavimbiana sana.
Unapozungumza kuvimbiana unamaanisha?
Yani hatuhitaji ule ukaribu wa kushirikiana kwa, yani hata ukifuatilia asilimia kubwa Morogoro wasanii wengi, hata wewe mwenyewe ukikaa chini ukifuatilia hata nyimbo nyingi zinazokuja hapa Morogoro, collab ni chache sana.
Yeah. Yeah.
Yani ukiachana na mambo mengine ya connection za mtaani, collab tupu ni chache sana Morogoro. Ni kwa sababu ni kwamba kila mtu anamvimbia mwenzake, kila mtu anajiona kwamba yeye ni bora, yaani hapaswi kushirikiana na mwenzake mradi walifanya jambo lililo kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anataka kwamba kuonyesha kwamba yeye ni nani, ni bora kiupande wake, hataki ushirikiano na mwingine.
Sawa, sasa wewe kama ulivyojiingiza kwenye kundi la wasanii ambao wako Morogoro, labda ushauri wako hapo hapo kwenye hicho.
Bwana, ushauri wangu kwa upande wangu, kwa sababu naweza nikaongea jambo alafu mimi nikawa ndo kumbe mimi mwenyewe ni sababu.
Yeah.
Unajua mtu anasema watu tunavimbiana, kumbe wewe ndo unawavimbia watu.
Kumbe wewe mwenyewe ndio unawavimbia watu na wewe ukiwemo.
Sasa hapo katika huo ushauri, katika ushauri, kwa kuwa kama mimi sijazoea maisha ya kuvimbia mtu kwamba eti nani, waga sina yani hapa Morogoro sina bifu na msanii yote, naimba mziki wangu, sishindani na mtu.
Wewe hujawahi kumvimbia.
Kwa hiyo kwamba nachoshauri ndugu zangu, ili mradi tufike sehemu ni lazima tushirikiane.
Yeah.
Umoja ni nguvu milele, unakuwaga hivyo.
Na utengano ni udhaifu.
Mkitengana mnatawanyisha kila kitu.
Okay. Hivi kwa gemu ya Morogoro wasanii wako wengi wanafahamika.
Yeah.
Wewe wakati unaingia kwenye gemu ni msanii gani amekuinspire?
Kusema kweli, msanii ambaye ameniinspire mimi, nisiongee unafiki, mimi muziki tu ulikuwa tu moyoni mwangu kusema ukweli.
Okay. Chamfahamu Romeo. Yeye ni mkazi wa Morogoro, amezaliwa Morogoro, amezaliwa Msamvu. By the way, sasa hivi tunatamani sasa tufahamu Romeo kaingia kwenye game rasmi mpaka sasa hivi ana muda gani kwenye game?
Yeah. Mimi rasmi muziki nilianza nakumbuka kama 2017 hivi au 16.
2017.
17, 16.
Mara baada ya kuingia kwenye game, ngoma mbili tatu zikatoka na nini, mapambano yanaendelea, lakini moyoni mwako itakuwa kuna tamaa kubwa ambayo unatamani kufanya kolabo na msanii fulani hivi. Inawezekana hii ni nafasi pia ya kumtaja. By the way, unatamani kufanya naye kopo moja ambalo linaweza likaitika likatikisa dunia. Moja kati ya wasanii ambao huwa unatamani kufanya nao kolabo, hao wasanii wakubwa kwa upande wa Singeli
Wasanii ambao wa Morogoro hapa ama na nje.
ya na nje pia, Morogoro, Dar ya.
Bwana, hapo ndoto ni kubwa sana. Ndoto ni kubwa sana.
Yeah.
Nikianza kwanza na hapa hapa Morogoro. Bwana, nimefanya ngoma na J Combat, lakini bado sijalizika.
Okay.
Nahitaji kufanya naye kazi, yani kazi ya kutikisa. Pia MC Dulayo.
Dulayo.
Ya MC Dulayo na ndoto naye pia ya kufanya naye kazi ya kutisha. Nikirudi tena hapa hapa Morogoro, japo kuwa kuna hawa wasanii wengine ambao sina connection nao. Kuna huyu jamaa Laizako, ya ningependa naye kufanya naye kazi.
Roi zako ya.
Rudi upande wa Dar, bwana Dar nifanya kazi kwanza na Meja, ingetisha zaidi.
Meja Kunta.
Msanii, mimi ujue mimi mwenyewe ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo ninapokaa ninapomwangalia msanii mwenzangu, ninaposikiza nyimbo yake, Namjua huyu jamaa ana uwezo au hana. Najua. Kwa hiyo yani mimi kigezo changu cha kwanza huwaga napenda sasa kuangalia mtu kachora nini katika nyimbo zake anachora. Na ndio maana kwanza hapa nikakwambia J Combat ningekutajia. Kama J Combat anajua kuchora. Kwa hiyo mimi huwaga mimi na vigezo kama hivyo, namcheki msanii mwenzangu. Naona huyu jamaa kweli. Jamaa huyu anachora, huyu msanii. Kama mimi jinsi ninavyojiamini, maana naweza mimi nikawa naongelea wenzangu afu kumbe mwenyewe mimi mwenyewe afu kumbe mwenyewe sijui situngi mimi najiamini natunga.
Ukajitoa yani. Yeah.
Kwa hiyo napenda nifanye kazi na mwenzangu ambaye anatunga, anachora vizuri. Kwa hiyo huwaga mara nyingi kigezo changu kikubwa niko na mwangalia msanii anajua kuchora, basi mimi nipo radhi kufanya naye kazi. Siangalii kwamba star nini, ni hivyo.
Sawa, tumejaribu kuzungumza changamoto ambazo zinawakumba wasanii wa Singeli kwa mkoa wa Morogoro. Kazungumzia sapoti ya raia, wale mameneja nini hakuna.
Yeah.
Vipi kuhusiana sapoti kutoka kwenye media, kutoka kwa raia tofauti kuachana na zile management, wale mameneja ambao kuwashikilia wasanii?
Bwana, kwenye upande wa kwanza media. Media bwana, yani nitakuwa mimi bwana mnafiki mchawi nisiposema kwamba bwana SUA inatupush nayo pia kwa hapa Morogoro. Wasanii wa Morogoro, msanii ambaye anasema kwamba eti bwana aje Morogoro hapa aseme bwana hebu taja media ambayo ina support sana muziki wenu, inawasupport, inawafikisha sehemu fulani, mtu ashindwe kuitaja SUA. Bwana, hapo huyo mtu kwa mkae mwangalie vizuri kwa jicho la pili.
Kwamba huyu atakuwa mchawi, huyu ndo mchawi mwenyewe huyu.
Mtazame. Mtazame. Ujue huenda katumwa. Ma ukweli unajulikana.
Yeah.
Yaani ukweli unajulikana bwana. SUA inatupushi sana. SUA hiyo planet yaani zinatupushi sana.
Yeah, sawa. Morogoro inasemekana kuna mziki fulani hivi wa matabaka kwamba Mzumbe Mzumbe, Kilakala Kilakala, Kichangani Kichangani, yani kuna ukanda fulani.
Yeah.
Hii inasababishwa na nini?
Bwana, hilo jambo la matabaka.
Kwamba wa huku wa huku, Mzumbe Mzumbe, mkikutana kwenye show basi pale inakuwa balaa yani.
Bwana,
Huku hatushindwi Empire huku.
hilo jambo na hizi ndo linatokea pale kwenye kuvimbiana.
Okay, kuvimbiana.
Yaani kuna sometime unajua kuna watu fulani Morogoro hiyo tabia ipo, kuna watu wanakuwa mashabiki kwanza, wanakuwa wanajitengenezea kitu fulani kwamba kama wanakuwa una uzalendo ule, unajua kuna uzalendo fulani ambao unakuwa kama unakuwa uzalendo sio mzuri. Yani kwamba kama wanavyosemaga kuwa uzalendo wa kabila sio mzuri, unakuwa ujengi. Uzalendo kwamba eti mimi kabila si au uzalendo wa dini sio mzuri.
Ukabila. Yeah.
Ndio kama uzalendo wa Morogoro unavyokuwa sio mzuri. Yani kwamba kuna watu wapo bwana, sisi ni watu wa eneo fulani. Kuna msanii katokea eneo hilo, ndio msanii ambaye wanaomtaka wao. Akija msanii mwingine hata kama awe anajua kuimba awe hajui, wao wanafanyaje?
Yeah.
Wanamkataa.
Wanachotaka ni cha kwao.
Wako hata awe anaimbaje. Sasa hapo unakuwa kama tunabomoa.
Okay.
Tunaishi kama vile ambao watu yani kama watu ambao wa nchi mbili tofauti ambazo zina vita. Kwa hiyo ni kitu kama hiko.
Sawa, na tukibaki hapo, nini ambacho unatamani kuzungumza ukiwa kama miongoni mwa wasanii ambao wanatokea mkoani Morogoro?
Bwana jamani, Morogoro kuna vipaji. Kumwogopa Mwenyezi Mungu. Morogoro kuna vipaji, watu wanaimba. Morogoro watu wanaimba. Wanajua kutunga, watu wanabadilika. Wanapiga mziki yani wa kila aina, wa kuvutia, wa kuburudisha. Isipokuwa tu Morogoro jamani, tunajikataa sana, tunajivunja vunja sana.
Kujivunja vunja, kujivunja vunja.
Yani tunavimbiana vimbiana, ni kila mtu anajitawanyisha tawanyisha.
Okay.
Tulitakiwa tuunge jambo liwe moja. Tungefanya kitu. Yani tungefanya kitu. Watu wa huko kuja hapa na sisi kwenda huko. Lakini tunakosa hata connection. Sometimes unaweza kumpigia producer wa eneo lingine, unampigia simu tu akishajua mtu bwana mimi natokea maeneo fulani, basi hata kisa hakujui.
Sawa, hapo Romeo tuzungumze sasa kwenye matabaka. Tumeshamaliza, tumesha kufahamu Romeo toka umeanza mziki mpaka sasa hivi, lakini pia tumeshafahamu Romeo ni mkazi wa Morogoro. Ni Mruguru?
Bwana bwana mimi ni Mluguru.
Okay, ni Mruguru halisi kabisa.
Ya.
Pia tumeshafahamu Romeo ni Mruguru. Umeshaingia kwenye game, umepambana mpaka sasa hivi. Nina imani una kopo nyingi sana mtaani.
Ni kweli.
Yeah, na mwaka tayari tumeshauanza na mwaka umechangamka.
Na mwaka umenoga na Morogoro kuna vipaji. Sasa hivi sasa kwa yule ambaye shabiki yako anakufahamu, lakini pia yule ambaye akufahamu amesha kufahamu kwamba Romeo ni nani, anatamani kusikia una kauli gani kuhusu hizi siku mbili za hapa katikati. Una jambo lako gani ambalo unataka kuitikisa dunia yani?
Bwana, hilo sio jambo, hilo ni majambo.
Ni majambo. Kwa hiyo kuna majambo
Majambo ya mauaji.
ni noma. Yeah.
Majambo ya mauaji.
Tunatamani tufahamu project tumeshazisikia. Mimi binafsi nimeshazisikia project nyingi kutoka kwako. By the way, kabla hujasafiri kwenda kidogo kwa wenzetu kule kuvuka nchi na nini.
Zambia.
Sasa hivi tumerudi Tanzania na tumeamua kuingia sasa rasmi kurudi tena kwenye game. Tunatamani tufahamu project ambazo zinafuata hapa.
Project zinazofuata hapo, kwanza kuna project moja EP inaitwa No Stress.
EP, okay? No stress.
No Stress.
Ngoja tuizungumzie hii no stress, kwamba no stress kwamba hutaki mawazo mawazo.
Ya. Hiyo No Stress.
Hii umezungumzia nini? Yaani unamaanisha nini?
Hiyo EP nyimbo zake humo bwana, yani wewe usiwe na mawazo. Yani hizo zote zinakwenda kwenye furaha tu.
Watoto wakali au?
Yani kote kote kwenye mapenzi, furaha, muziki ile kujivinjari na ya.
Ah, yeah. Okay. Kwenye EP ambayo umeizungumzia ina ngoma ngapi?
Hiyo bwana EP ina ngoma 5.
Ina ngoma 5 ambazo humo ndani ya ngoma 5 tunapata radha tofauti tofauti, au Romeo amesimama kama yeye ngoma zote 5?
Ya No Stress. Ladha tofauti. Humo kuna ladha tofauti kama mbili.
Okay.
Kuna collab mbili tofauti.
Yeah.
Pia hizo tatu nimetembea mwenyewe. Kama hiyo No Stress nimetembea mimi mwenyewe.
Okay. Hizi collab kwa sababu project bado hazijatoka.
Ya project bado zipo.
Okay, bado zipo studio.
Zipo studio.
Yeah, zinakaribia kutoka.
Ya, yani hizo zimeshaandaliwa kila kitu. Yani zinasubiri tu muda mwafaka kuachiwa.
Okay.
Bado kuna EP nyingine.
Kwa hiyo tukipokea hii EP tunatulia kidogo alafu tunapokea EP nyingine.
Ya Uswazi. Hapo hapo piga wa Uswazi naingia juu.
Hautupi muda wa kupumzika, ni matukio tu.
Ni EP tu. Mwendo wa EP tu.
Sawa, hapo kwenye EP ambayo ina ngoma 5 hii ambayo itaanza kutoka.
No Stress.
Oh yes, no stress, no stress, hatutaki mawazo sisi. Tuizungumzie hii no stress. Humo ndani umesema kuna kolabo mbili. Natamani tufahamu hizi kolabo ambazo ziko mle, ladha gani ambayo umechanganya?
Ya. Collab mbili. Bwana, naomba hiyo si niitie kwa pani kwanza. Niitie kwa pani hicho kitu.
Kwamba Romeo featuring au tusubiri tuone tu ikishatoka.
Nataka niwafanyie watu kama surprise hivi. Waje waone kitu cha maajabu. Nimeona kwa nikitie kwa pani. Mradi tu wajue kwamba kuna collab mbili zipo katika No Stress
Okay. Yeah. Hizi kopo zako 5 hizi ambazo zinaenda kutoka kwenye No Stress EP, studio ambayo umetumia ni moja kurekodia.
Studio. Kwa hiyo No Stress hii itakuwa kama kuna studio mbili nimezichanganyia hapa.
Okay.
Yeah, studio mbili nimezichanganyia.
Ambayo ipi na ipi?
Studio ambayo kwa Gesi.
DJ Guess,
Ya, na kuna studio ambayo imerekodiwa hapo GM kwa Chidi Gobo.
GM Records, Chidigogo.
Ya.
Okay. Kwanza kuna ngoma yako kwenye EP zinaitwaje hizo ngoma? Ziko 5. Tumeshazipa majina.
Ngoma 5. Hiyo No Stress ni ngoma pia, yani ambayo imebeba jina la EP.
Okay, no stress. Imebeba title nzima ya EP, okay?
Yeah, No Stress.
No stress.
Ningependa kuanza nayo hiyo hiyo.
No stress.
Yeah.
Hiyo tutaki mawazo. Anyway, kama una mawazo yako basi raundi hapa tunaenda kuziweka pembeni, tunaenda kuenjoy. Nipo na mwanangu anaitwa Romeo. Mimi naitwa Nico Smart, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Huyu ni mwamba kutokea Morogoro, mmoja kati ya wasanii wa Singeli kwa mkoa wa Morogoro. Na mimi ndo mwenyekiti wa Uswahilini. By the way, kwenye kamera yuko mwanangu anaitwa Xjizo Gojo. Unaweza kumfollow kwenye mitandao yake ya kijamii. Tumsikilize Romeo kwanza akitutoa mawazo. Si unajua tutoe mawazo bana, na ma stress haya sisi hatutaki kuyafagilia.
Yeah. Kabisa.
Hii no stress kwamba tunakunywa, tunakula, watoto wakali wa
Kwani wewe nani mpaka unichanganye yangu akili? Kwani wewe nani mpaka uchoshe huu wangu mwili? Kwani wewe nani mpaka unichanganye yangu akili? Kwani wewe nani mpaka uchoshe huu wangu mwili? Kama kutendwa nishatendwa sana, hapa kwenyewe mimi nishazoeaga. Kama kulia nishalia sana, mpaka machozi yalishakaukaga. Asa mbona nikituize tu, Menitenda basi wenenda tu, walimbwende ni wako wengi tu, ila usitegemee kicheko kutoka kwangu tukikutana rodi.
Ehe.
Tena ulaanike unapokwenda, ndo dua yangu ninoiomba kwa Godi.
Eh bwana.
Ukiniacha leo, kesho tu mke mwenzako anaingia.
Hapo sasa kwenye ukiachana leo, mkiachana leo,
Jamani, no stress. Kesho tu mke mwenzako anaingia.
kesho hii inauhalisia maisha yako.
No stress.
Hii inauhalisia maisha yako.
Yeah, no stress. Hapo yeah, ni kitu kama hiko kwa sababu nimekiongelea vipi? Mimi hapa nilichokiimba kwamba namaanisha kwamba mimi ni mwaminifu.
Okay.
Kwa hiyo napenda niwe na mtu mwaminifu mwenzangu. Kwa hiyo ukizingua mimi nakutema, nachukua mwingine nakaa naye.
Okay. Kwamba hutaki stress.
No stress.
Temwa huku unachukua chuma kingine, chuma kwa ngoja nimwelekeze mdogo wangu XG Zogojo, mapenzi kwamba hayaeleweki.
Yani ni no stress.
Unaweza ukasema utafute pesa ili basi uwe uonekane unapendwa. Unaweza ukatafuta pesa afu kumbe mtu anataka tu yani sura yako yani. Unaweza ukajiweka vizuri afu kumbe mtu anataka pesa. Unaweza ukatafuta pesa afu kumbe mtu hataki pesa, anataka mapenzi ya dhati. Humu kwenye mapenzi najua kuna vingi umevizungumza humu.
Yeah.
Tuonjeshe kidogo tu, tulambishe kidogo tu kwamba tuone kwenye mapenzi ana formula kitu gani ambacho kiko ndani.
Yeah.
Yes.
Songa mbele, sirudi nyuma, mkacha mbele mbele, kaza mkanda kamanda aina kwere, mkatae alo kukataa velewere, aikatoksi aikata mwenzako amefanya sherehe kukuacha, so kwamba kusudi ila kapata naye mtaka. Na wewe ongeza juhudi kusaka chapa, ongeza bidii zitakuja kuheshimisha. Mapenzi siku hizi yamekuwa mapicha picha, jambazi yau au yani mpaka mwisho wa picha.
We.
Maisha mzunguruko, unapoona kuna mlima mtelemko upo. Maisha changamoto, unapoona kuna mvua basi jua lipo.
Maisha mzungu. Ehe. Ah. Eh bwana, ni noma. Unapoona kuna mvua basi jua lipo. Unapoona kuna mlima basi mteremko upo.
Yeah.
Hii imekaa unyama sana. Hii naisubiria kwa hamu. Hii ngoma ni ya pili. By the way, kwenye EP yako ipo kwa Gesi.
Bwana hilo goma lipo kwa gesi hilo, tunalimalizia malizia.
Bwana, kama ninamuona hivi Gesi akitulia akihakikisha basi huu mfumo unakwenda kufumika vizuri kabisa. Gesi wa Mitulinga. By the way, mimi nipo tayari kabisa na mikono yangu hii na kinga EP ili iweze kuja kwenye mikono yangu, mikono salama kabisa.
Kabisa.
Hii ni ngoma ya pili kwenye EP. Natamani pia tupate ngoma tatu zimebaki, eh? Yes, ngoma ya tatu ambayo inaitwa Bana.
Yeah.
Mimi naitwa Nico Smart, bado nipo na wewe hapa kwenye Uhakika TV. Niko na mwanangu kutokea Moro Town, yeye amejikita kwenye masuala ya mziki wa singeli. Humdanganyi kitu, ana voko ya kwenda, ana sauti ambayo imeshiba, lakini pia ukimpa maiki akuimbie singeli, by the way inakuwa nzuri zaidi, si ndio bwana? Anaitwa Romeo kutokea mkoani Morogoro. Tumepiga mastori mengi sana na EP yake inakuja inaitwa Strike Stress. Si unajua maisha sasa hivi bana, usiruhusu stress zikutawale. By the way, stress weka pembeni, kusanya maisha yako safi ili uende nao, si ndio?
Mziki mzuri kama nilioandaa hiki kipindi cha mbeleni hapa kinachokuja. Bwana, kuna mziki mzuri sana unakuja hapa mbele.
Okay.
Na waahidi makubwa sana mashabiki zangu na ambao sio mashabiki zangu. Wote mimi nawapenda. Sikilizeni mziki mzuri.
Sawa, tusikilize mziki mzuri, tubaki hapo kwenye kusikiliza mziki mzuri. Romeo, tunatamani tufahamu, watu wanatamani kukufuatilia by the way kwenye mitandao ya kijamii pia, lakini wanakupataje hata kwa simu na nini? Unajua tena mtu anataka kukupa ma connection by the way, pia tunatamani kujua Instagram, Facebook, YouTube pale na mitandao yote ya kijamii, tunakukusanya vipi kule?
Kweli. Bwana, mimi katika mitandao ya kijamii ukienda TikTok mi bwana, ukisearch tu Baby Boy Romeo
Baby Boy Romeo.
unanipata. Ukienda Instagram Baby Boy Prince Romeo unanipata. Ukija FB, mtandao pendwa hapa seme Tanzania, kwa watu wale ya FB hapa bwana, Facebook natumia akaunti mbili.
Mtandao ambao Gojo hayupo. Okay.
Kuna akaunti ya kwanza inaitwa It Is, kama ninavyoitambulisha katika nyimbo zangu nyingi.
It is Romeo.
It Is Baby Boy Prince Romeo.
Okay.
Alafu kuna akaunti yangu nyingine nimeifupisha tu. Nimeweka bwana It is Chabo Laibo. It is Chabo Laibo.
Okay.
Kiswahili tu, it is Chabo Laibo. Bwana mimi unanipata humo. YouTube kuna akaunti yetu mpya hapa inaandaliwa ya kwangu mimi. Itaitwa hivyo hivyo It is Chabo Laibo. Hivi karibuni soon. Hapo mitandao hiyo ndo mara nyingi natumia. Pia kitaka kunipata WhatsApp.
Yeah, hapo kwenye WhatsApp sasa. Ndio nilikuwa napasubiria hapo kwenye WhatsApp.
WhatsApp yeah.
Ni 0 07 17 06 90 01.
07 17 06 90 01. Mdau wangu, napenda kukuachia kitu kimoja kwamba mimi Romeo naimba mziki wangu, sishindani na mtu yoyote ule hapa Morogoro wala Tanzania hii wala dunia hii. Mimi naimba mziki wangu kama wangu, siigi cha mtu, siigi cha nani cha nani. Hivyo nipende mimi kama mimi nilivyo, nipende mimi kama mimi nilivyo.
He bwana, mpende yeye kama yeye alivyo, si ndio? Mimi nimemalizana na michongo hiyo. Mimi naitwa Nico Smart, mwenyekiti wa Uswahilini. Nimekusogezea hiyo michongo. Cha kwanza kisha umesubscribe chini ya video yako, pia unaweza ukacomment, nimekuruhusu kabisa una comment, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa upande wa kamera, mwamba anaitwa Gojo X Jizo ndo amesimamia michongo yote kabisa. Nikutakie utazamaji mzuri kabisa na vipindi vingine ambavyo viko kwenye Uhakika TV. Siku njema.